Alexander TV for professional update.
Kama kawaida mimi naitwa Alex Alkai, tena najielekeza kwenye sherehe hii hapa ya watoto wadogo. Huku wanakuwa ni vibe nyingi sana. Unyama unakuwa ni mwingi sana na nakwenda kujielekeza kwa wasanii wetu ambao wameshiriki kwenye siku ya leo ya watoto wadogo, na mimi ni kwa Stone Wiz pia na Shazi. Tunakwenda kupiga nao story 1 2 3. Unyama unakuwa ni mwingi sana, vibe unakuwa ni nyingi sana kama mnavyoona kabisa. Watoto wadogo wamejipanga vizuri sana. Kwa hiyo tunakwenda kujielekeza kule tupige exclusive nao, au sio? Ndio nakwenda kuwapisha, au sio? The size. Mko poa?
Tuko poa, ni aje?
Fresh.
Unyama?
Unyama unakuwa ni mwingi kama kawaida.
Sana kama kawa? Ndio.
Ya, una lipi la kutuambia siku ya leo? Naona vibe ni kali.
Da, ise vita ni kubwa. Vita ni kubwa, mambo ni mengi, muda ni mchache ise.
Aha. Okay.
Yeah.
Naona ayau yamekuwa ulipromote sana tarehe 30 nyie na Shazi. TikTok ilikuwa ni nyingi sana, status zilikuwa nyingi sana, DM, WhatsApp, TikTok na ni Facebook, Instagram yote ilikuwa ni poa.
Yeah. Ya, unajua kitu kimoja nikuelekeza au sio? Unajua kuna kutofautisha kati ya kitu kizuri na kitu kibovu. Unajua kupromote kitu kizuri ni furaha kubwa sana katika moyo wangu, au sio? Na tumefurahi sana watoto wadogo wametubless kazi na kazi tumeifanya, ndio tumekuja sasa kukamilisha kazi, yeah.
Okay. Pengine watu walitaka kujua Stone Wiz kama Stone Wiz hiyo kazi walikuwa wanaivalia njuga kuzani kwamba ni ya mama yao, au sio? Na wakasema kuwa kuna faida gani ambazo mlizipata kabisa hadi mkashawishika kuwa kwa watoto wadogo?
Kiukweli kibunda kipo. Washikaji wametema fedha za kutosha.
Okay.
Yeah, tumepigwa naniliu 800 mimi na ndugu yangu Shazi. Yeah, tumepigwa naniliu 800,000.
Okay.
So mbaya, tukaona so mbaya. 800,000 sio hela ndogo. Tukaja kufanya maajabu kama hivi. So subiri performance ndio tutaua kama hivi.
Okay.
Yeah.
Bana, kama unavyosikia kabisa mtonyo ameupata ni mwingi sana, 800,000 ye pamoja na Mr. wa Amapiano Shazi, na unyama unakuwa ni mwingi sana. Tunazidi kupiga exclusive yetu ya kibabe kwenye sherehe ya leo watoto wadogo, au sio? Okay, Stone Wiz kama Stone Wiz, una lipi la kuambia mabosi wa watoto wadogo kwa kuwasupport?
Asa mimi nitakachoelekeza ni kwamba leo vita ni kubwa, mambo ni mengi, muda ni mchache. So wasubiri waone show show.
Okay.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Pu pu pu.
Okay. Pull up, au sio?
Yeah. Good.
Okay, kuna makufuru fulani ambao utakwenda kuifanya stejini. Watu wategemee nini na watu ambao wako online hiyo?
Yaani kiukweli au sio? Leo nafikiri nina muda mrefu siperform au sio?
Okay.
Leo ni maangamizi. Ni maangamizi, hata tumekuja kuangamiza. Ni mazishi yani.
Okay. Okay.
Yeah.
Bana Shazi vipi?
Da shwari.
Uko poa?
Dua mwanangu.
Sasa hivi unaitwa Mr. Mapiano.
Da hatari sana mwanangu.
Shida inakuwa ni nini?
Unajua kwamba kazi ni kubwa na unajua kwamba kama naitwa Mr.
Okay.
Mapiano kwa sababu kwa kazi ninayoifanya.
Okay.
Kazi ninayoifanya sasa hivi ni kubwa na watu wanaipokea vizuri. Na mimi mara nyingi kwamba mimi si dansa mwenyewe na dansa afu nachia magoma yale ya kuchezeka mapiano.
Okay.
Kwa wakaja kuona da kweli mshikaji huyu ndo Mr.
Shokali.
Mapiano. Kwa watu ndio wamenipa hilo jina kwamba Mr.
Okay.
Mapiano, mimi napita humo humo.
Okay.
Ya vitu kama hivyo.
Yeah, tarehe 30 mlipromote sana watoto wadogo. Siku ya leo una lipi la kuambia watu ambao wanakufuatilia online hapa?
Yani kikubwa kwamba macho kwao tu. Sisi hatuna shida unajua. Sisi kikubwa kwamba ni tuache magoma, tupande juu pale goma ile lenyewe watoto wadogo mnahisi kwamba ni si unaelewa tena. Ila kwa sababu gani kwamba washikaji wametuzingatia maukoto.
Okay.
Hauwezi kumuona Shiza amekuja kwako ili mradi tu aje.
Ndio.
Unajua kama nimekuja hapa kwa sababu nifanye kitu kikubwa, na washikaji walivyonizingatia mimi na ndugu yangu Stone tunakuja hapa ili mradi watu waweze kuona kitu kizuri na kile kitu tunaenda kukifanya mbele zao.
Okay.
Yeah.
Unyama unakuwa ni mwingi.
Amini kwamba
Okay, una lipi la kuambia watu ambao wamekubali wito wa leo na kuja kuwatizama nyie na watu ambao watu kwa hapa kwa watoto wadogo?
kikubwa kwamba tunashukuru sana kwa sababu wengi wao labda wamekuja kwa ajili yetu, wengi wao pia wamekuja kwa ajili labda ya watoto wadogo, ila kikubwa kwamba sisi tunakuja kupresent kazi zetu kwa sababu kwamba tayari tumeshirikishwa hapa na tumekuja hapa ili mradi tuje kuwaonesha watu uwezo tuliokuwa nao kwamba tunaweza au vipi.
Okay.
Yeah.
Okay, unyama sana. Brother Stone Wiz, kuna neno ambalo linazungumziwa sana.
Naam.
So kuna ushindani mkubwa sana ya watoto wadogo na watoto wakubwa. Hilo unalionaje wewe zaidi sana?
Sasa watoto wadogo sio Wanyamwezi babu, wewe unatuonaje?
Unyama.
Sasa kule kuna yupi Mnyamwezi? Sio Wanyamwezi.
Wapi kule?
Hebu nitajie Wanyamwezi walioko kule hapo.
Wapo lakini siwezi kuwataja, naamini kwa umewaona.
Hebu jaribu kwanza. Si magwiji tunaelewa?
Okay.
Sio wajanja au sio? Sasa nitajie wajanja kule.
Okay, kule kuna masuperstar baadhi tu.
Wa wapi?
Wapo.
Wa hapa hapa au wapi?
Wapa kwetu. Wapa kwetu.
Au sio?
Aha.
Waishafanya kitu gani cha ajabu?
Cha ajabu.
Eh.
I mean kuwa so biashara yangu lakini unajua kwamba.
Si tushavuka maboda au sio?
Aha.
Tushavuka maboda, tushafanya kazi nyingi out.
Okay.
So sioni kazi yoyote ambayo mtu anaweza akaniambia eti ni star hapa ni usenge au sio?
Okay.
Tushavuka maboda, so Sisi ni wajanja, au sio?
Lakini kule okay.
Watoto wadogo ndo mpango mzima. Yeah.
Lakini kule kwa watoto wakubwa kuna masupastar mbalimbali pia kuna marapa kule.
Kule kuna mastar, masuperstar wako hapa, au sio?
Okay.
Yaani kule kuna mastafu, hapa kuna masuperstar, sijui unaelewa?
Okay.
Sisi tushavuka maboda, umeelewa?
Okay.
Tushavuka maboda.
Okay.
Tushafanya kazi kibao na wasanii wakubwa.
Okay.
Sijui unaelewa?
Okay.
Sasa wao je?
Kuna zungumziaje nani swala la Wizkenge kwenda kuperform kule?
Oh my God, what are you talking, bro?
Ah, si ni super, ni star.
Wizgenge ndo nani? Ndo nani Wizgenge?
Ni msanii.
No, mimi simjui.
Umjui?
Yeah.
Umjui Wizkenge?
Simjui.
E bana, kama unavyosikia kabisa Ariston Nigga amjui Wizgenge. Kama kaa Wiz, tunazidi kuendelea kabisa, tunazidi kutiririka na vocal za Alexander TV na The King nikiwa kwenye microphone. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Okay, so neno la mwisho kwa mashabiki na neno la mwisho kwa watu ambao wamehudhuria tamasha ya leo na neno la mwisho kwa Alexander TV.
Ya ni kwamba leo tunaamsha na kitu nitakachoelekeza ni kwamba tunawapenda fans, so leo ni mazishi.
Okay.
Utaona mazishi.
Okay.
Alafu utaangalia klipu yangu na klipu ya hao ambao nawazungumzia wewe.
Okay.
Uone mazishi.
Okay.
Uone msanii anavyojua kutembea na stage.
Okay.
Uone msanii anavyojua kucheza na mic.
Okay.
Utaona leo.
Unyama.
Yeah.
Neno la mwisho kwa Alexander TV.
Sisi nitakachoelekeza Alexander TV na fans wote ni kwamba wazidi kusubscribe, kulike na kucomment, cause ndo TV yetu pendwa.
Okay.
Pull up.
Fanya kama una subscribe, kulike na comment channel yetu ya Alexander TV. Unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV. Ubabe unakuwa ni mwingi sana. Na huyu hapa ni The King Alex LK Undisputed 333 on microphone. Bene camera niko na director Zege. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.